The types of prayers that are going to help you to open spiritual doors. Narudia, the type of prayers that are going to help you to open spiritual doors. Kumbuka, kabla chochote akijaja hapa duniani, kwanza kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Wewe leo unaomba kazi, lakini kabla hiyo kazi uipate hapa, inapaswa kwanza uipate ipatikane kwenye ulimwengu wa roho. Kabla Yesu hajazaliwa, Isaya anaanza kuzungumzia habari ya mtoto mwanaume ambaye atazaliwa na mwanamke bikira, na anasema jina lake ataitwa Yesu. Bwana asifiwe. Anaelezea sifa zake, atakuwa ni mshauri wa ajabu, anazungumza ni mtu ambaye atatembea na hekima, anasema atakuwa ni Mungu wa milele, anampa sifa zake zote na hajatokea 700 years before the birth of Jesus. Kwa hivyo Isaya anamuona Yesu kwenye ulimwengu wa roho miaka 700 kabla Yesu hajaja. Kwa hivyo ili Yesu aje, alianza kwanza kuexist in the supernatural. Kwa hivyo na wewe majibu unayohitaji leo ni lazima kwanza yapatikane kwenye ulimwengu wa roho ndio aje kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Haleluya. Kwa mfano, ni mambo mangapi wewe uliwahi kuota? Alafu baadaye kama wiki au mwezi hata mwaka ndio unasema na hichi kitu nilikuwa nimeota. Haleluya. Ni kama nilikuwa nimeota kitu kama hiki. Unaenda unakutana na mtu, unamkutana naye amevaa nguo aina fulani, alafu unasema huyu mtu nilikuwa nimemuona hivyo, ni kama niwahi kumuona tena. Hujai kumuona, lakini unasema huyu mtu sijui niwahi kumuona wapi. Kumbe ulimuona kwenye ndoto, ulimuona kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo hii kabla upate hao watoto unaowazaa leo, amen, au unaotaka, ni kwanza wapatikane kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni biashara, the same same thing. Sasa kuna malango au milango, the gates, ambazo zinaruhusu vitu kuingia au kutoka. Ili kitu kiingie ni lazima kipite kwenye nini? Malango. Mlango unaruhusu kuingia na mlango unaruhusu kutoka. Sasa kuna milango kwenye maisha yako inatakiwa ifunguliwe na kuna milango kwenye maisha yako inatakiwa ifungwe. Haleluya. Kuna milango kwenye maisha yako inatakiwa ifunguliwe na kuna milango kwenye maisha yako inatakiwa ifungwe. Na hii kazi sio ya Mungu. Tafadhali, hii kazi sio ya Mungu. Hii kazi sio ya Yesu. Yesu anasema nitalijenga kanisa. Haleluya. Nitalijenga kanisa. Ni Mathayo 16:18, Matthew 16 verse 18. Anasema nitalijenga kanisa. Anazungumzia, anasema na malango ya kuzimu, Matthew 16:18, na malango ya kuzimu hayataliweza. Kwa hivyo ni kazi ya kanisa kupambana na milango. Ina maana kanisa lina kazi ya kufunga panapotakiwa kufungwa na kufungua panapotakiwa kufunguliwa. Kwenye ulimwengu, watu wa ulimwengu wa pili wa roho wanajua hii siri. Wanajua kwamba mamlaka ya kufunga na kufunga yamepewa wanadamu. Ndio maana mfalme mmoja anaitwa Balak, anapoona wana wa Israeli wanakuja kuwashambulia, anajua watu hao wana nguvu, wana uwezo mkubwa, hatuna uwezo wa kupigana nao. Akajua kuna uwezo wa kufunga. Haleluya. Ndipo akaenda akatumana kwa mtu mmoja, nabii wa uongo, nabii wa kulipwa, mganga mchawi, jina lake Balaam. Akamwambia, njoo unilaanie watu hawa. Kazi ya Balaam ilikuwa ni nini? Ni kuja kufunga mlango. Haleluya. Ili kuwazuia wasiingie kwenye mji wake. Wana wa Israeli walipokuwa na karibia Yeriko, Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa na hakuna mtu aliyetoka ndani akaenda nje na wa nje hakuingia ndani. Ina maana ule mlango umezuia hawa wa nje wasiingie na wa nje na wa ndani wasitoke. Kwa hivyo huu mlango kwa watu wa Yeriko ni usalama, unawalinda watu wa Yeriko, lakini kwa Wayahudi, kwa wana wa Israeli ni kizuizi kinachowazuia wasiingie kwenye mji. Na wewe kuna milango ambayo imefunga inakuzuia usiingie kwenye malengo yako, usifikie kwenye kusudi la Mungu. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyapata lakini uyapati kwa sababu ule mlango ambao ungepita ili uingie umefungwa, aidha kwa wanadamu au kwenye ulimwengu wa roho. Kazi ya wachawi wanaweza akafunga, wenye roho mbaya wa kuchukia wanaweza akafunga, mapepo majini anaweza akafunga. Ndio maana Paulo anasema hivi, kushindana kwetu sio katika nini?
Damu na nini? Na nyama. Kuna vita. Kuna nini? Kuna vita, watu wa Mungu. Na ndio maana let me tell you, kama kuna makosa ambayo tunafanya siku hizi kama kanisa au Wakristo, tunakosa kutambua nafasi ya vita kwenye maombi yetu. Nataka nikuambie, maombi ndio chakula chetu. Na ndio maana nataka nikufundishe kwa haraka haraka maombi yatakao kusaidia ili uweze kufungua malango. Maombi ya kwanza ni maombi ya kiagano, covenant prayers. Maombi ya kiagano, covenant prayers. Kwa sababu watu wengi wanasema nimeomba sana, nimeomba sana, mimi naomba Mungu hanisaidii, ninakaribia kukata tamaa, nimeomba sana. Umeomba sana wapi? Una aina ngapi za maombi ambao wewe unafanya? Haleluya. Twende haraka haraka, Joshua 6 mstari wa 2 na wa 3. Joshua 6 mstari wa 2 na wa 3. Nasoma. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Bwana asifiwe. Walaambiwa na Mungu wauzunguke ule mji mara moja siku 6. Alafu watu hawa wanazunguka ule mji pamoja. Kwa hivyo wao haijalishi kunanyesha, haijalishi kuna jua, haijalishi hata kama kungenyesha mvua ya misumari, wana agano na Mungu kwamba kila siku lazima wazunguke ule mji mara ngapi? Mara moja. Haya ni maombi yanayoenda muda mrefu. Narudia, maombi ya kiagano ni maombi ambayo yanaenda muda mrefu. Unajua kwamba mimi ninapambana na kitu fulani, ninaweka agano na Mungu kwamba mimi kama ni Jumapili lazima niwe kanisani. Mtu mwenye vita kubwa anajua mimi naweka agano na Mungu kwamba kila siku saa 6 lazima niombe lisali moja. Iweje iweje, lazima niamke niombe. Siwezi kulala sijaomba. Bwana asifiwe. Maombi ya agano ndio kitu ambacho shetani amefanikiwa sana kutupiga sisi wa Kristo. Sisi tunaomba kwa sababu tatizo limetokea. Amen. Wakati umesikia landlord anakuja, ndio naanza kutetemeka, unaanza kuomba maombi ya kumpiga upofu. Ati Mungu naomba asahau. Atasahau je? Ajenge nyumba alafu asahau ukae bure. Unajua kuna maombi mengine haya. Yaani mtu ajenge nyumba, Amalize, aweke na wapangaji, ila wewe ukifika ni kulipishwa, naomba maombi ya kumsahaulisha, hata sahau. Haleluya. Mungu amembariki, ile ni sehemu yake ya kuingiza nini? Pesa. Sasa unaomba Mungu ati nini? Sasa unaanza maombi ya dharura. Unasikia umekosa school fees ya mtoto, ndio nakumbuka kuomba. Wakati una kila kitu, wakati una kila kitu hauombi. Huna maombi ya kiagano. Nataka nikwambie huwezi kuyashinda malango. Haleluya. Hawezi kufungua milango. Kuna mtu kwa sababu hana kazi ndiye anaomba, lakini akipata kazi kakianza kuchanganya changanya tu hivi, alikuwa anakuja ibada ya Thursday anaahirisha, alikuwa anakuja mkesha anaahirisha, ameshaanza kulizika. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu akawaambia, huu mji unaona hii malango imefungwa, unaona ukuta uliokaza, lazima mzunguke kila siku mara moja. Na siku ya nini? Na siku ya 7 mtazunguka mara 7. Maombi ya kiagano. Vita ni vyako, utapigana mwenyewe. Wewe ukitegemea watumishi wa Mungu na wenyewe wana shida zao. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni maombi ya nini? Ya agano. Fanya agano na Mungu kwamba mimi Jumapili ni siku yangu ya ibada, kuna kazi hakuna kazi, lazima niende kanisani. Ni agano. Haleluya. Ni kwamba mimi kila wiki kuna siku ninafunga. Every week I have a specific day that I'm fasting. Mi sisubiri mpaka tuambiwe kanisani kwamba tufunge. Sikiliza, kanisa utafuata utaratibu wa kanisa, lakini vita vyako na watoto wako na familia yako unazijua wewe. Aina ya pili ya maombi ni maombi ya ushirika. Maombi ya ushirika au maombi ya mapatano. Prayers of fellowship or the prayers of agreement. Maombi ya ushirika na maombi ya mapatano. Nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba ili wewe ujibiwe, maombi Ili ujibiwe maombi wewe unahitaji nini? Unahitaji imani. Isn't it? Kwa sababu maombi bila imani huwezi kupata majibu. Ni lazima uamini. Yesu anamwambia yule baba ambaye mtoto wake alikuwa anaumwa, anamwambia yote yanawezekana ukifanya nini? Ukiamini. Haleluya. Lakini kwenye maisha kuna wakati mtu anashambuliwa, hata kama ni wa aina gani, imani yake inapungua. Haleluya. Yaani mtu ameshambuliwa, imani yake imefanya nini? Imepungua. Huyu mtu kama majibu yake atapatikana kwa imani, hatapata majibu. Kwa sababu gani? Hana imani kabisa, ameshambuliwa. Hebu fikiria kwa mfano, mwanamke amepata mtoto wa kwanza amefariki, amepata wa pili amefariki, amepata ujauzito wa tatu umetoka, amepata hata kuomba kwake, haleluya, imani yake imetindika. There are sometimes when the faith fails. Sasa wakati imani imepungua, nataka nikuambie, huwezi kujiombea kwa nyumba. Hata ukija kanisani hapo wengine wanaomba, wewe unakosa maombi ya kuomba. Lakini Mungu ametutengenezea nafasi ambayo itatusaidia hata wakati imani yetu imepungua, kuna jinsi ya kuomba na ukapata majibu. Mathayo 18:19. Matthew 18 verse 19. Matthew 18 verse 19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo haya ni maombi ambayo kinachofanya kazi sio imani. Kunahitaji watu wawili wakubaliane kwamba tunaomba kwa ajili ya ugonjwa huu utoke, na huu ugonjwa utatoka katika jina la Yesu. Wakikubaliana kuomba, haleluya, kitakacholeta majibu sio imani ya mtu mmoja mmoja, lakini kule kukubaliana kwao pamoja na imani zao ndogo ndogo zinapounganishwa pamoja zinasababisha mbingu ilete majibu. Biblia haisemi wakiomba na kuamini, bali inasema watakapokubaliana, alafu inasema kwa jambo lolote, kwa jambo lolote, kwa jambo lolote. Ndio maana kuna watu hata wengine wanaweza wakaomba kukubaliana kukutoa kanisani. Halo? Halo? Kwa sababu ni jambo lolote. Kwa hivyo wakikubaliana hata kukutoa kwenye ndoa yako watakutoa. Wakikubaliana yani hivi ninaposema jambo lolote, ndio maana tunahitaji ulinzi wa kimungu. Alikamatwa Petro. Petro anachukuliwa anapelekwa jela. Petro anafika jela, badala aombe, Petro analala. Yuko usingizini. Amen. Lakini kanisa, Biblia inasema kanisa likaomba, wakaungana, wakaenda kwao na Yohana. Wakati wanaomba, kwa sababu ni maombi ya pamoja, wanaomba Petro afanye nini? Atoke jela. Haleluya. Mungu akatuma malaika, akaenda jela, akamtoa nani? Petro. Petro ametoka gerezani, amefika kwenye ile boma, anagonga mlango. Yule mfanyakazi akasikiliza, akasema, akarudi akaambia Petro yuko mlangoni. Wakasema uongo. Sasa swali, walikuwa wanaomba nini? Wakasema huyo labda ni pepo, ni jini. Wakasema ni malaika wake. Sasa ndio ujue hapa sio imani ilimtoa Petro. Kwa sababu kama ingekuwa ni imani, wangesikia Petro amekuja, wangeanza kushangilia, Mungu amejibu maombi. Walisema sio yeye, haiwezekani. Biblia inasema Paulo akazidi kufanya nini? Kugonga. Alivyozidi kugonga mlango, ndio wakaja wakashungulia, wakaamini kama yeye. Hebu tumfungulie tuone kama ni yeye. Naamini walikuwa wanamshikashika, ndio wakaamini ni. Kwa hivyo yale maombi walikuwa wanaomba kwa imani, sio imani, ila wao walikuwa wamekubaliana. Labda hata kilichokuwa kimeunganisha ni uoga. They don't know who is next. Unapokuja hapa kwenye maombi kama leo umekuja hapa, tunapoomba tunasema tunavunja nguvu za giza. Amen. Ina maana tunaposema tunavunja, wote tumeunganisha imani yetu, tuko kitu kimoja. Haleluya. Tunaposema tunarudisha, ina maana hata kama imani yako ni ndogo, imani yangu na huyo mwingine tunapoiunganisha, haleluya, kwa sababu tumekubaliana. Unaweza kusikia mtumishi wa Mungu anakuambia sasa, sema katika jina la Yesu. Wote tunasema katika jina la Yesu. Yaani ni mfano, ni moja hapo ya njia ya kukubaliana. Ndio maana ukisikia unaambiwa kurudia rudia, useme mbona tunarudia kama watoto. Ndio mbinu ya kwanza ya kukubaliana kwamba tuna. Husemi nina. Amina. Sijasema ninaharibu kazi za giza. Tunaharibu. Tunaharibu. Tunafanya, tunafungua. Amen. Hata baadaye ukisema ninafungua, lakini kuna sehemu tumeunganisha nini? Imani yetu. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo shetani asikupige ukasema mimi shida nilizo nazo nimeamua sasa nitakuwa naombea wapi? Nyumbani. Nataka nikwambie hapo ndio shetani amekutenga, anaenda kukumalizia. Haleluya. Amekutenga ili akafanya nini? Akakumalizia. Sema nakataa kutengwa na ushirika.
Nakataa kutengwa na ushirika.
Sema nakataa kutengwa na ushirika katika jina la Yesu.
Nakataa kutengwa na ushirika katika jina la Yesu.
Aina nyingine ya maombi, aina nyingine ya maombi ni maombi yanayoambatana na sadaka. Prayers that go with sacrifice. Maombi yanayoambatana na sadaka. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Cornelius. Cornelius, kulingana na sheria ya Musa, ye hakupaswa kuingia kwenye agano la Ibrahim kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa mataifa. Kwa hivyo yeye amefungiwa, ni kati ya watu ambao wamefungiwa, hawezi kuoa, hawezi kuingia kwenye agano lolote la Kiyahudi kwa sababu yeye ni mtu wa mataifa. Pamoja na kwamba Yesu amekufa msalabani, ila akina Petro wanasema hawa watu hili jambo haliwahusu. Lakini Cornelius ni mtu ambaye alikuwa na shauku na Mungu. Na Cornelius ameyasikiliza mafundisho ya Yesu vizuri, pamoja na kwamba sio mojawapo wanafunzi, na yeye ni kiongozi, ni mtu ana mali zake, akawa anaomba na kutoa sadaka. Haleluya. Siku moja Cornelius amekaa kwake, ghafla ni mchana, akaingia kwenye kausingizi, alafu malaika wa Bwana anaongea naye, anamwambia Cornelius, maombi yako na sadaka zako zimefika mbinguni. Bwana asifiwe. Zimefika wapi? Mbinguni. Kuna milango ili ifunguke. Hallelujah. We need to support our prayers with offerings. And especially, acha nikwambie, kama unataka kuomba maombi ya kufungua uchumi, finance, sizungumzii wokovu, tunazungumzia milango. Wokovu ni bure. Amina. Hata kupona utapona bure, kusamehewa dhambi utasamehewa bure. Lakini kuna milango ambayo there is a certain dimension, ili uweze kufika lazima uwe mtu wa tofauti. Na kuwa tofauti wako ni pale una maombi na pia wewe ni mtu wa sadaka. Hapo ndipo watu wengi hawataki kusikia, lakini huo ndio ukweli. Huo ndio nini? Huo ndio ukweli. Yaani huu ni ukweli usiopingika. Anasema leteni zaka kamili. Alafu anasema nijaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Kwa hivyo ili Mungu afungue madirisha ya mbinguni, anawaambia leteni zaka na sadaka kamili. Sasa watu wa mataifa hili wanalijua. Maombi mengine ni maombi yenye ufunuo, prayers with revelation. Prayers with revelation. Ndio maana kuna wakati mwingine inabidi uombe kabla hujaomba. Narudia. Kuna wakati mwingine inabidi uombe kabla hujaomba. Namaanisha nini? Unataka kuliombea jambo fulani, lakini unamwambia Mungu, kwanza nisaidie kujua hili jambo naliombeaje. Hili jambo ninaliombeaje? Kwa sababu unaweza kuwa unaomba, unapiga mawe, you are praying amiss. Unaomba kimakosa. Kwa sababu gani? Unaombea kitu ambacho sicho. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu analetwa mtu kwa Yesu. Mtu huyu ni mgonjwa. Yesu anamwangalia, anamwambia wewe imani yako imefanya nini? Imekuponya. Are we together? Lakini mwingine anakuja, Yesu anamwambia hivi, umesamehewa makosa yako yote. Amina. Kumbe huyu mmoja anaponywa na imani na mwingine anaponywa na nini? Na msamaha. Sasa watu hao wote ungeombea ugonjwa, haleluya, ina huyu wa msamaha angepona. Kwa sababu gani? Ugonjwa alionao hahitaji kukemewa pepo, anahitaji asamehewe, ni makosa, ni dhambi zake zimesababisha. Haleluya. Kuna mambo mengine yako maishani mwetu inabidi kwanza tuingie kwenye toba, ili tutakapomuomba Mungu atusamee makosa yetu, yale matatizo yanakuwa yameisha. Haleluya. Haleluya. Siku moja mwanamke mmoja anapambana kwa habari ya kupata mtoto. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Anazidi kuomba, anafunga, anafanya vyote vyote. Lakini yeye anapoongea na watumishi wa Mungu, anaongea nao kwa habari ya nini? Ya kupata mtoto. Anakaribia miaka 10 katika conference. Kwa neema ya Mungu, Mungu anafunulia mtumishi mmoja wa Mungu, anamwambia wewe una tatizo. Lakini tatizo lako wewe unatumikia adhabu.
Akampa mfano wa Kaini na Abel. Akamwambia wakati Mungu alikuja kwa Kaini, alimuuliza ndugu yako yuko wapi? Akamuuliza kwani mimi ndio namtunza? Akasema, Mungu akamwambia damu yake inafanyaje? Inanililia. Amina. Akaambiwa wewe ili upate watoto kuna damu unatakiwa inyamaze. Unatakiwa umemsamaha kwa sababu kuna damu ambayo inatakiwa inyamaze. Wewe unaijua huijui? Yule dada akapiga nduru. Kwa sababu tatizo lake katika usichana wake alitoa ujauzito kama mara mbili. Haleluya. Kumbe alipotoa ile damu mpaka sasa hiyo ilikuwa inanena. Kwa hivyo anang'ang'ana apate mtoto, lakini sasa hawezi hata mngekemea pepo, roho ya utasa toka katika jina la Yesu, majini mahaba, mezuia tumbo lake, achie tumbo lake. Hakuna pepo pale, ni adhabu anatumikia. Haleluya. Do you know hata wewe kuna watu kumpa msaada unatakiwa muulize Mungu, huyu mtu nimsaidie usimsaidie? Kwa sababu unaweza kuwa unamsaidia mtu unapingana na Mungu. Kuna watu ni adhabu ya Bwana. Amen. Waliweka agano na Mungu. Akasema, Mungu ukinifanyia hivi, amen, nikipata hii kazi nitafanya hiki. Lile agano hakulitimiza. Yanarudia kama yale nani? Ya Anania na Safira. Anania na Safira waliweka agano lakini wakamdanganya Mungu. Nini kilichofuata? Walipoenda kwa Petro walikauliza, wewe mmepatanaje kumdanganya Roho Mtakatifu? Adhabu yake ilikuwa ni nini? Ni kifo. Sasa kumbe unampa mtu pesa, kumbe unataka kufufua mtu aliyekufa. Unasema mtu namlipia school fees, unafutwa kazi. Hey, kama huyu mtoto au mama nitamlipia school fees, unafutwa kazi. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye vita ambayo wewe hujui. Imeshawekwa zuio, there's a barrier kwamba hawa hawatapata msaada, alafu unajiingiza kuwasaidia. Amen. We need a revelation. Kwa hivyo unapaswa wakati mwingine kumwomba Mungu, Mungu nifunulie, I want to know, ninahitaji kujua haya maombi niombe nini, ninashughulika na nini? Haleluya. Ninashughulika na laana, amina. Nashughulika na nguvu za kichawi, au nashughulika ni nini hiki Mungu, what am I dealing with? Ukiomba kwa revelation, siku zote wewe utakuwa na majibu, wala hung'ang'ani. Ephesians 1:17 nasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. We need revelation. We need revelation. Katika mji wa Yeriko, ule mji umelaaniwa. Miaka mingi baadaye watu wanakuja wanaanza kuishi kwenye ule mji. Wanalima, wanapanda, lakini wanashangaa hakuna kitu kinaendelea. Siku moja akaja mtumishi wa Mungu Elisha. Wakaenda kwa Elisha wakamwambia mahala hapa ni pazuri. 2 Kings 2:19. Watu hao wanamwambia mtumishi wa Mungu, wanaitwa watu wa mjini. Wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Wanasema hii sehemu ni nzuri. Hii sehemu tunafanyia biashara ni nzuri, ni highway. Amina. Hii sehemu nafanyia kazi ni kazi nzuri, nalipwa mshahara mzuri. Lakini anasema hivi, kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Haleluya. Wanamwambia Elisha, hii sehemu ni nzuri kabisa, lakini mahali hapa kuna shida, na wanasema maji yake ni mabaya. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu haanzi kutafuta tatizo ni nini, anaagiza chumvi, wanatibu maji. Haleluya. Yanakuwa ni maombi mepesi na maombi ambayo yanapatikana majibu kwa sababu already they have a revelation. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Jabezi, anaenda kumuomba Mungu na akawa anajua kwamba tatizo lake ni jina alilopewa na mamake. Kwa hivyo anamuomba Mungu ambarikie, lakini anajua na kwenye jina hili kuna tatizo. Bwana asifiwe sana. We need a revelation. Mwambie jirani yako you need a revelation. Mwambie jirani yako you need a revelation. Mojawapo ya mbinu inayomsaidia shetani kufanikiwa kushambulia maisha yetu na adui ni work undercover. Anakushambulia amejificha. Sasa wewe hujui ni nini. Kwa hivyo leo naona ni ugonjwa, leo naona ni kikohozi, kesho kutwa unasikia ni mama mgonjwa, kesho kutwa unaona ni tatizo hili. Kumbe kuna roho ya umaskini imeshaingia, sio magonjwa, kuna roho ya umaskini. Amen. Inakuja kama kansa, tunaona ni kansa, lakini lengo la hii kansa ni kufilisi familia. Kwa hivyo tatizo si ugonjwa, tatizo ni nini? Roho maskini. Haleluya. Sema nafichua. Sema nafichua kila siri iliyojificha Katika jina la Yesu.
Katika jina kila mashambulizi yaliyojificha ninayafichua, lazima niyajue katika jina la Yesu.
Kila mashambulizi yaliyojificha ninayafichua, lazima niyajue katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wengine matatizo ni watu tunaishi nao, wako kwenye nyumba zetu, wengine ni marafiki zetu. Bwana asifiwe. They are the source of the problem. Wewe unaomba, unaomba, unaomba. Familia moja, baba moja alikuwa na kazi nzuri, akafutwa kazi. Amina. Alipofutwa kazi, yeye hapati kazi, ila mama ndio amepata na kazi. Huyu baba wamekaa na mke wake kwa muda mrefu sana, na wakati wanafanya kazi, huyu baba yeye hana haja na hata na pesa za mwanamke. Haleluya. Kama unavyojua akina mama, pesa zetu ni zetu, ila zao ni za zenu ni zenu peke yenu. Amina. Lakini zetu ni zetu wote. Haleluya. Sasa huyu bwana wakati alipofutwa kazi, ikabidi mama aanze kulisha familia. Baba anatuma CV kote kote, hakuna sehemu CV inaenda. Ikafika wakati mama anamwambia, sasa wewe unashinda unazurura huko wapi? Unakaa osha hata vyombo. Yule baba akafika wakati anataka kuacha, anatamani aondoke. Sasa huyu bwana ameng'ang'ana, maisha ni magumu. Ikafika wakati sasa huyu baba bahati nzuri akawa anajua na mtumishi mmoja wa Mungu. Sasa huyu mtumishi wa Mungu na yeye bahati nzuri alikuwa naye hayuko busy. Kwa hivyo anaenda kwenye ile familia kuomba. Mama si ameenda kazini, yeye na yule mume wako wanaomba. Wanaomba, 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 inafika saa 4 anakula, anakunywa chai na mkate. Hana kazi, hata mchungaji hana kazi. Bwana asifiwe. Mama anarudi baadaye anauliza, nyinyi mnakujaga ni maombi, mnakujaga mnakuja kula vitu vyangu. Mama anavurugu. Lakini hawa watu wawili wakaendelea kung'ang'ana. Wakati wanaendelea kwenye maombi yao, siku moja Roho Mungu akamsukuma huyu mtumishi, hebu ingieni bedroom, muombee bedroom. Na kwa sababu mama hayupo, bosi hayupo. Amina. Wakafungua wakaingia. Yule bwana ameingia tu hivi, Roho Mungu akamwinua macho juu, akaangalia macho juu, akaona mkebe. Haleluya. Na unajua akina mama wana kaida ya mikebe. Anaweza akaweka vitu vyake mle ndani kama pete, machinsi, anaweza akaweka kwa mkebe. Kwa hivyo huyu baba anaonaga mikebe, anajua ni ile mikebe ya nini? Ya wanawake. Sasa huyu kwa roho, msaada wa Roho Mtakatifu akasema, hebu shusha ule mkebe. Wakashusha ule mkebe. Ule mkebe kwenda kufungua, wakakuta ndani kuna kigaja cha mkono, mifupa viko kwenye mkebe. Akasema yule bwana alivyoona mtu ambaye siku zote amekaa amenyong'onyea, akawa simba. Akachukua simu akampigia mke wake, akamwambia, kwanza nimekukamata wewe mchawi sasa. Wewe kumbe wewe ndio unaharibu maisha yangu. Kutoa hapa haraka. Mama akajiuliza, huyu mtu imekuwaje? Amejiamini haraka hivyo. Kidogo kidogo mama akapanda gari akaja. Kufika anaoneshwa mkebe. Anapooneshwa mkebe wanaanza kubishana. Mama anasema mimi nilikuwa nafikiri ni wa kwako, naye baba anasema nilikuwa nafikiri ni wa kwako. Kwa hivyo wanarushiana. Wakati wanarushiana rushiana pale, ghafla wakasikia mtu amekuja kama mbogo. Akapiga mlango akaingia ndani. Akasema nipeni vitu vyangu. Nipeni vitu vyangu. Akauliza vitu vyangu gani? Akasema hivyo ni vitu vyangu. Kwa hivyo hawa walikuwa wanagombana. Kumbe hivi vitu ni vya mfanyakazi wa ndani. Alikuja akaja navyo afu akaviweka. Bwana asifiwe. Huyu mama wakati wote anagombana na mume wake, anamfanyia dharau. Kumbe imepigwa kazi ya baba ili asiwe na kazi, naye mama amepigwa moyo wake ili amchukie baba awe na dharau, ili watengane. Na huyu baba anamtoaga ushuhuda kwa mtumishi wa Mungu, anamwambia katika hii familia watoto wangu wananidharau na mama yao ananidharau, huyu mfanyakazi tu ndiye huwa ananisikia. Nini kilichowasaidia? Walipoomba maombi yenye ufunuo, walipopata ufunuo ndio wakapata majibu. Sasa ili upate ufunuo, ndugu yangu, sio maombi ya technical appearance, ati leo naomba kesho hauombi, leo na, ni maombi consistency, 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 bila kuchoka. Biblia inasema pray without ceasing. There are some things that we need the revelation. Tujue Mungu ni kwa nini. Wakamuuliza Yesu, huyu mtu ugonjwa alionao ni yeye aliyekosea au ni wazazi wake? Yesu akamwambia hapana, hajakosea yeye wala sio wazazi wake, ila amekuwa hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kumbe ni kilema siku zote, lakini kwa ajili ya utukufu wa nini? Wa Mungu.
Tafuta ufunuo. Maombi mengine na ni ya muhimu sana ya kufungua malango ni maombi ya rehema. Zoea kuomba Mungu msamaha. Zoea kuambia Mungu ni rehemu. Zoea kuomba maombi ya rehema. Sio kwamba wewe unapeleka mahitaji yako tu. Anasema nakusamehe makosa yako yote na kukuponya magonjwa yote. Kumbe magonjwa mengine mpaka rehema. Rehema ni maombi yanayofungua huruma za Mungu ili aweze kuingilia kati kwenye matatizo yako. Kuna mtu mmoja ameajiriwa kazi, ni mwanaume, analipwa mshahara, badala akamate mshahara apelekee watoto wake, kwanza anamega anapeleka nyumba ndogo kwa makahaba. Alafu baadaye ile kazi inapigwa. Kwa nini isipigwe? Kama hii kazi Mungu alipokupa, badala iwe furaha kwa familia, ilianza kuwa ni mateso, ile kazi inapigwa. Haleluya. Wanapolia wanaona wewe unafanya kazi, unakula vizuri, unavaa vizuri, lakini mahitaji yao huangalii. Wao wanazidi kunyanyasika. Wakilia mbele za Bwana, nataka nikwambie, fimbo ya Bwana lazima ikupige. Fimbo ya Bwana ikikupiga, nini kitakachofanyika? Sikiliza, hata ungeombewa, wacha kuwekewa mikono, hata uwekewe miguu. Haleluya. Bila rehema za Bwana pale haupenyi. Haleluya. Bila rehema za Bwana haupenyi. Wengine wametukana wazazi wao, hatuna heshima na wazazi wetu, hatuna msaada kwa wazazi wetu, alafu tunataka Mungu atubariki. Atakubariki vipi wakati anakubariki wewe unakula vizuri na mke wako na watoto wako, lakini mama yako analalia ugali wa chumvi kijijini? Kuna sehemu inabidi rehema za Mungu zisimame ili uweze kupenya. Wengine ni maneno yetu, ulitamka maneno mabaya, unaenda unatamka maneno mabaya, especially wacha nikwambie haya, kwenda mkisema makanisa, watumishi wa Mungu, wacha kutafuta laana. Haleluya. Kwa sababu wa ukweli wapo na wa uongo wapo, lakini wewe hujapewa kazi ya kutofautisha wa ukweli na kutofautisha wa uongo. Sasa katika kusema uongo utasema na wa kweli kwamba ni wa uongo. Kuna sehemu Biblia inasema nitamlaani akulaanie. Sasa wewe unaenda kulaani mtu, kumbe unaenda kumlaani ni mtumishi wa Mungu. Wengine unatembelea neno litamkwa na mtumishi wa Mungu ndio limekusimamisha mpaka leo, alafu unaanza kuwalaani, ile baraka inaondoka. Haleluya. Haleluya. Wengine tumesoma kwa shida, mama zetu walikuwa wanafanya labda vibarua, na ulikuwa unafukuzwa shule, ukifukuzwa shule ye anakupokea, alafu anaenda kwenye maombi, anafanya vibarua, amefunga, alafu baada ya siku tatu siku nne anakushika mkono, anakurudisha kwa headmaster, anaongea na headmaster. Yale maombi aliyoomba yanasababisha headmaster avumilie kwanza, mpaka akipelekewa 1000 tu anakubali. Anaambiwa nitakuletea zingine polepole. Mtu mpaka anamaliza form 4 kwa nguvu ya maombi, alafu anakuja anapata kazi. Akishapata kazi anaona makanisa ni ujinga. Sikiliza nikwambie, kwa sababu ulisoma elimu haitafutika, itabaki kwenye kichwa. Lakini nataka nikwambie, utaishi maisha ya shida. Aidha kama ni mwanamke unaweza ukakutana na mwanaume ni kichomi, ni shida. Au kama ni mwanamke, mwanaume akakutana na mwanamke ni kapepo, hakuna amani. Amina. Au hata kama ni anakuja kuzaa watoto wa kwake, yeye alilelewa kwa maombi, watoto wake analea kwa akili, hawezi kupenya. Kama alilelewa kwa maombi na wa kwake wanalelewa na maombi. Ndio maana kijana mdogo ni gay. A young girl, she's a lesbian. Sema nakataa. Sema nakataa. Kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Kuwa muombaji wa kawaida. Kuanzia leo ninasimama kuomba maombi sahihi. Naweka agano na Mungu panapopaswa agano katika jina la Yesu. Sema amen.